Bwana, mambo vipi? Bwana, naitwa Montana, nipo katika mitaa fulani hivi, nimekuja kutafuta wananchi au kuna jambo fulani nataka niwafanyie mahojiano ili niweze kupata mwafaka hili jambo. Kuna clip sana imekuwa ikitembea sana mtandaoni, kuna dada mmoja. Sasa leo nataka nione watu mawazo tofauti tofauti ya wananchi, tuone wanakuwa wanafikiriaje hili jambo. Kwa bahati nzuri kuna huyu dada nimemuona hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Samani, naweza kuongea naye kidogo?
Haina shida.
Haina shida. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Unaitwa Husna. Ah, una mtoto mzuri, hongera.
Asante.
Anaitwa nani mwanao?
Huyu anaitwa Bi Aisha.
Bi Aisha. Ah, Aisha mzungu huyo. Anyway, samahani dadake. Ni kuna jambo moja ambalo nimeliona sana mtandaoni nikilifuatilia. Sasa nikasema ngoja nipate maoni tofauti tofauti na kutoka kwa wananchi wenyewe wanakuwa wanasemaje, umeona? Kuna dada mmoja huko mtandaoni anaitwa Rachel. Sijui ushawahi kupata pita pita anatukana tukana sana huko mtandaoni huko. Sijui ushawahi kuona kukutana naye huko kumuona labda? Yes, Rachel.
Rachel yule anayemtukana Mama Samia au?
Ewa, huyu hebu ngoja nikuonyeshe.
Hebu nionyeshe nihakikishe.
Mama yako aliyekutoa kwenye kinembe cha kunuka msenge kabisa wewe.
Msikie.
Kuja kutuita sisi
Namjua. Na yani namuona, simjui ila namuona sana.
Unamuona? Okay, sasa huyu dada maana ana trend sana sasa hivi umeona. Yaani mtandaoni ukipita huko unakutana anatukana anatukana tukana. Yaani wewe sasa nitaka nijue. Sisi ndio wananchi wenyewe, umeona?
Ndio.
Sasa je, swala hili liko sawa? Liko sahihi?
Yaani kwa upande wangu, mimi hapa kama Mtanzania.
Yes.
Yaani naongea kama Mtanzania, mtoto wa Tanzania, nimezaliwa Tanzania, familia yangu yote Tanzania. Kiukweli dada anachofanya anakosea. Japo kuna watu wanakuwa yani wanamsupport, wanamcomment vizuri, sijui dada ya taifa, sijui nini, sijui nini, lakini mimi binafsi mimi naona anakosea.
Anakosea ni wapi? Maana naona
Yaani anachokosea yeye kwamba yeye anasema anaipenda nchi yake, anapenda sijui maendeleo, anapenda sijui kitu gani. Yaani anachokosea yeye kumtukana Mama Samia. Tukimtoa katika uongozi ule mama, tumweke tu katika yani hali ya umama, yani kimama, yani kibinadamu, anachokifanya anakosea. Yule ni kama mama yake, hata kama hajakuzaa. Hiyo la kwanza. La pili, hata kama yule mama labda ndo ana makosa, kama yeye anavyosema yeye ana makosa, labda sijui ndo nchi sijui maskini, hatuna sijui pesa, sijui nchi maskini, sijui nini, sawa. Basi kama anataka kutujulisha sisi sawa, hamna mtu asodaiwa.
wananchi wote tunadaiwa.
Kudaiwa hiyo ndio ipo, kudaiwa mimi sijakataa. Sio kama labda nimekataa au nimempinga, lakini anachonikera mimi kitendo cha kutukana. Yaani anamtukana yule mama kiasi kwamba yani kama vile yani hata mtoto wako mwenyewe mtu huwezi kumtukana kama vile. Yaani nafikia hatua mtu anatukana mpaka ukipita hivi kuna kitu yake mtu unapeleka juu.
Sahihi.
Sasa kwa staili ile hamna mtu ambaye yani hamna kijana ambaye mwenye akili zake timamu atakayemsikiza yule dada, hata kama kuna muda mwingine atakuwa anaongea vitu vya maana. Wewe unataka kuleta ujumbe, labda unataka kutuhamasisha sisi vijana tubadilike, kama yeye anavyosema kwamba tufunguke, sisi tubadilike, tufanyeje? Basi ongea vitu vya maana, toa maneno ya maana, toa madini ya maana. Njoo kwanza, anaongea maneno kama hayo, yuko Japani, sijui yuko wapi huko, ushaelewa?
Yeye yuko Japani.
Ehe, alafu anatukana. Kwa hiyo kama unataka kuongea vitu vya maana, njoo Tanzania. Fanya kampeni zako unazozijua, toa madini yako, ongea vitu vya maana. Watanzania mbona vijana wengi wana akili tu. Sasa hivi utandawazi umekuwa, watu wamefunguka akili. Toa, ongea maneno ya maana, yani hata mtu akikaa akikusikiliza anaona dada ana vitu. Lakini yeye anatukana. Sasa mfano kama hivyo anavyotukana siku zote, mama ndo kajiuzuru. Au labda mama yeye kuna kitu gani ambacho anampunguzia katika huko alipo, anajua mama huko yeye yani unajua anamtibua yule dada. Mimi binafsi unavyoniona, nimetimiza miaka sasa hivi hapa nina miaka 32. Sijawahi kupiga kura hata siku hiyo.
Na ndio.
Lakini Mtanzania nini naishi fresh.
Kitambulisho unacho cha mpiga kura?
Ninacho kitabu cha kupiga kura.
Na unakichukua kila miaka
Nakichukua kila miaka na mpaka mwaka huu nimechukua.
Hujawahi kumpigia mtu yoyote hata mjumbe wako.
Sijawahi, yani nisiwe muongo, sijawahi.
Kwa nini?
Kwa hiyo kama yeye ana yani sijawahi tu, yani naona tu yani hivyo tu, yani naona ushanielewa. Ushaelewa? Kwa hiyo kama yeye anataka sisi vijana tubadilike, sisi tufunguke, tufanyeje? Anataka kututia madini kichwani, yani tuelewe kwamba kumbe mambo yako hivi hivi, aongee maneno ya maana. Matusi hayana maana. Kifu, yani kitu anachotukana kwamba yani hata tumwe tunaona basi kama yeye ana bifu yeye na mama binafsi, atuambie tushirikishe na sisi.
Sasa si ndio anafikisha ujumbe wake sahihi.
Sasa ujumbe uwezo ukafikisha ujumbe kwa matusi. Hata wewe mwanao nyumbani ukitaka kumkanya uwezo ukamwita, hey, unampa mitusi mtoto atakuelewa. Sana sana hata atakuzaa tena baba vipi? Wewe hata kama yeye labda ndo anamuiga Mange, hata huyo Mange mwenyewe ambaye Mange anajulikana, Mange hatukani. Hata anatukana matusi yake, lakini mpaka umsikilize ndio unajua kama huyo anatukana. Sasa yeye anatukana matusi, yani kiasi kwamba mpaka mtu ukiona pita hivi unaangalia kuna clip yake unapunguza sauti.
Sasa huyo mwanaharakati
Hamna mwanaharakati wa hivyo. Mimi japokuwa sio mwanasiasa, sijui sana mambo ya siasa, lakini hamna, sio kistaili hiyo.
anatetea maslahi ya wananchi.
Kama yeye anatetea maslahi ya wananchi arudi hapa Tanzania. Akae aongee, hata kama ametokea amekufa, tunajua amekufa akiwa anatetea nchi yake. Sasa anaipenda nchi yake, anataka amani, anataka Watanzania wote tuishi kwenye magorofa, sawa.
Basi aje hapa, hata kama imetokea limekuta kumkuta, tunajua mwenzetu kwa anatetea amani yetu, hata sisi wenyewe pia tutakuwa tunamwombea dua kila siku kwa alipo, lakini matusi anaonekana anazingua. Yaani kama hii clip ataiona anazingua. Ushaelewa?
Au ndo anataka amani afu kuwa ameficha mapanga.
Hatutaki. Anataka amani huku ameficha mapanga. Sasa hiyo amani itapatikana vipi? Hamnaga amani ya hivyo. Wewe njoo ongea maneno ya maana, ongea vitu vizuri, lakini yani yeye anachokifanya kwanza hapa mimi yani wale watu ambao wanamsupport yule dada, mimi naona wote nao hivi. Kwa sababu yule sio kama anamtukana mama peke yake, anatutukana wote tuliko Tanzania. Yaani wote sisi hatuna akili. Ila tu watu hawajui.
Maana nimeona hata sio yeye tu, umeona hadi wenzetu wa jirani kwa Kenya wanamdhalilisha sana mama yetu.
Wakenya, yani Wakenya kama Wakenya achana nao. Hapa tunamuongelea yeye. Yule dada yeye si Mtanzania, mimi namuongelea Mtanzania mwenzangu, kitu anachokifanya anakosea. Wakenya hao na bara lao lingine tuwaache. Hiyo yule dada anachokifanya anakosea. Kwanza hii Tanzania yote naona huko akishalala huko Japani kwa Wajapani wake. Maana yule mimi namuona tu hana tai, yani yule hana maisha. Kwa sababu hata hizo clip zake zote anazojichukua anatembea tu barabarani, maana anaonekana tu ana maisha ya kawaida. Kwa hiyo akishalala kwa asubuhi akiamka akishashiba sijui kitu gani anachokulaga. Anaona Tanzania kama kaikaa hapa. Yaani watu wote Tanzania wote hatuna akili, Tanzania mzima hatuna akili.
Ile
Sema sisi baadhi ya Watanzania tusiojielewa tunamuona kama yule dada mtu wa maana, tunamuona kama yule dada anavyoongea vya maana, ila yule dada ni mchonganishi. Amani kwanza, amani jamani nyinyi. Wewe mwenyewe si unaona huko mitandaoni wapi huko kwenye nani unaona amani za nchi mbalimbali zinavyokuwa. Sawa, najua watu watanitukana sana, wataniambia mimi sina akili, sijui amani na njaa, sijui nini. Sawa, amani na njaa, lakini haya tufanye leo, mama kashajiuzuru tayari. Imetokea vita hapa.
mabadiliko
Mabadiliko yatatokea. Hao wanao comment ujinga wote ndio wa kwanza kujinyea mabomu yakitokea. Bomu moja tu hapa likipigwa kwanza hamna watu, yani Watanzania waoga hatari hiyo kwa midomo ndio usiseme.
kamdomo.
Kamdomo kitatuponza. Huyu anafanya ujinga kama huo huko huko.
Marehemu amekufa lakini alikuwa na kamdomo.
Yeye kama kweli anataka kwa nini uko huko? Si arudi hapa. Anataka siku tuvuruge amani yetu, tukae leo juu juu watu hapa nchi ingekuwa na amani sawa. Kwani wewe unataka upate hela, fanya kazi. Vijana wengi hawataka kufanya kazi, wanategemea tu labda wakae tu. Hela hamna, maisha magumu, fanya kazi uone kama utakosa kupata hela. Hivyo wewe amke asubuhi ufanye uende kazini utafute kazi ufanye usipate hela kweli?
Unapata.
Niambie tu wewe kakaangu, wewe si mwanaume unatafuta.
Mimi kutafuta ndio kaida yangu.
Unavyoamka asubuhi nyumbani kwako unakuja kutembea upati riski wewe uli.
Hapa riziki ndio maana leo niko hapa.
Ah, unataka nini? Anatukana, anamtukana mtu, anamtukana Kikwete, anawatukana, yani anatukana. Mimi naongea kama yani kama tu mtoto wa Tanzania. Naombeni watu mnielewe. Naongea kama mtoto wa Tanzania kwamba naumia, yani mwenyewe hivi natukana kama tukio ungekuwa wazazi wangu ingekuwaje? Au labda sijui kwa vile mimi labda sina wazazi, maana mimi wazazi sina, labda ndio maana naumia labda. Lakini binafsi mimi katika nafsi yangu, yule dada anachokifanya anakosea. Yeye kama kweli anataka amani, anataka nchi mabadiliko, anataka sijui kila kitu, angekuja au hata kama huko huko alipo basi ajirekodi aongee vitu vya maana. Mbona mtu tamuelewa, lakini mambo anayofanya sijui mitusi sijui nini. Yaani ukiingia unakutana na mitusi, yani mimi mwenyewe mtoto wa kike lakini na mdomo wangu wote nikiona ile mitusi yake ni mpaka utumbo unacheza. Je, angekuwa ndo mamake mzazi angefanya hivyo?
Na anatoa kweli, yaani anatoa mitusi.
Yaani anatukana, yaani mitusi mingine mwenyewe anaisikia kwake. Sasa ile sio poa, anapofanya anakosea, mnaga mwanaharakati wa vile. Japokuwa mimi sijui siasa, sijui chochote, lakini sidhani kama toka huo uhuru upatikane kama kuna mwanaharakati kama yeye. Au labda kama ana mabifu yake mengine binafsi si hatuyajui, na huyo mama basi aseme, asituingize wote. Mama mitano tena ataendelea, japokuwa watu wataniambia unashoboka unafanyaje, atajua wao vyote watakavyojua, ila habari ndio hiyo, matusi hatutaki.
Lakini wewe umesema upige kura.
Hiyo sasa siri yangu, hata kama sipopiga nikipiga, lakini ndio hivyo.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Ndio hivyo, yani anazingua, anazingua, anazingua mpaka anazingua tena matusi, anatukana sana. Yule ni anatuongoza sisi wote. Maanake akitukana sio kama anamtukana, tunatukana wote. Watanzania wote hatuna akili wote. Mpaka makaburi ya kwetu wote hana akili, makaburi yote. Maana yule atuongozi tu sisi, anaongoza mpaka makaburi yetu. Au wewe hujui?
Anafahamu nafahamu.
Kwa sababu leo kama makaburi mfano ya serikali, mfano labda Kisutu, Kisutu si makaburi ya serikali au? Mfano yani mama akisema makaburi ya wote yatolewe na atakayejenga hospitali, si anang'olewa yale? Sasa hapo sikasa kaongoza mpaka makaburi. Kwa maana yake Watanzania jamani, mnamsupport muda mwingine mwe mnaangalia tu, hata mtukani mama atukana wote mpaka wazee wetu, kila mtu anamtukana kwa sababu tu ya chuki zake yeye, kwa sababu wanaharakati wake yeye wa kipuuzi ndio anataka kuja kutuharibia amani yetu. Yaani binafsi simpendi, yani kwanza hata kama wataniona simpendi, namchukia mambo yake tu, matusi tu anachokera mimi hivyo yani.
Okay, poa. Neno moja kwake yeye sasa unamshauri nini?
Yaani kwake yeye mimi ninachomshauri huko alipo, kama yeye kweli anaipenda nchi yake, amejitolea, si ndio anavyosema kwamba tufunguke, sio amejitolea.
Yeye kajitolea kwa ajili ya Tanzania.
Hajajitolea yule muongo, yani yule pale yule ni mchonganishi, yule kizabizabina. Unamjua mtu kizabizabina? Ndio yule.
Kama yeye kweli kajitolea, namshauri, yani ndo neno langu la mwisho kwake, kama kajitolea kweli, anaipenda nchi yake, anapenda amani, huyo mama aweza akatoka madarakani kwa sababu ya mitusi yake yeye. Atoke huko alipo, kwa Japani, huko Japani sijui wapi, sijui anajua mwenyewe alipo. Aje hadi hapa Tanzania. Mimi sidhani kama hata kama yani kwa vile kasharibu akija atakutana na kitu kizito. Ila angekuwa labda ndo anajielewa angekuja toka kipindi hicho angekuwa hajaanza kutukana yani. Maana sasa hivi kashatibua watu nyongo. Ila angekuwa hajaanza mambo yake anayoyafanya, angekuja zake huku Tanzania, angeanzisha kampeni zake kama ndio kwenye mitandao kama wapi popote pale. Atoe madini ya maana. Kwanza mimi naona sioni cha maana anachokiongeza ya mitusi tu. Kwani kifupi mimi ninachomshauri yeye aache tu hayo mambo. Kama vipi aachane nao afanye mambo yake mengine. Au kama anataka kutushauri basi akae atushauri vitu vya maana, aongee vitu vya maana ambavyo tutamuelewa.
Okay, poa.
Sasa hivi vijana wengi wana simu, mitandao imekuwa yani utandawazi umekuwa mkubwa, vijana wengi waelewa, watu watamuelewa kwa maneno mazuri. Sio kwa maneno kama anatukanana anazingua hivyo yani.
Ah, nashukuru kwa muda wako dada. Nashukuru sana.
Asante.
Umeitwa nani tena msema?
Mimi naitwa Da Husna, TikTok natumia official Husna 6.
Ah, okay, sawa. Hiyo ujumbe wako umefika.
Umefika.
Eh bwana, ndugu zangu, kama ndio mlivyosikia maneno ya Da Husna ndo hayo. Dada mwenyewe amefunguka, kafunguka kabisa maneno kama yote. Sasa mimi tena sina la kuongezea hapo, labda nikatafuta watu wengine, tutakutana next time, au sio?